Tulichukua muda sana kuhangaika kusubiri misa, lakini kumbe siku ilikuwa na Mungu mwenyewe ndo alikuwa anajua siku hiyo. Namhitaji kwanza kiongozi wa kwaya Dariziki aje hapa. Ndio kiongozi wa kwaya nimekuita hapa ili kondoo za Mungu zisisambae. Yesu aliacha kondoo zote na akarudilia moja ambayo ilikuwa ilipotea. Kwa hiyo mimi na wewe hapa tujikaze, ambazo tumesha kuwa nazo zisitutoroke, na ambazo bado hazijawa hapa tayari, mimi na wewe tujikaze, tuzitafute, tuzirudishe na tuzikabidhi Baba Padri. Kabla sijaendelea, okay, tuendelee. Baba Padri, hatuna cha kukulipa, bali ni Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na dunia, ndo atakulipa kwa kazi ambayo unaifanya na utaendelea kuifanya kwenye jumuiya yetu ya Saint Josephine Bakhita na zingine mahali popote. Ingawa nilimuita hapa kiongozi wa kwaya, tulihangaika sana mara kufanya.
Pia tuambatane na viongozi wetu ili kwa kudumisha Ukristo wetu, upendo wetu ndani ya kanisa yetu. Kristo.
Ndiyo, kwa haraka haraka na mhitaji mwenyekiti wa Indianapolis Kwaya aje.
Sisi wote ni Wakristo Katoliki, kwa hiyo wote mnakaribishwa tena siku nyingine. Ibada zetu zinafanyika kila mara moja kwa mwezi, Jumapili ya kwanza ya mwezi. Kwa hiyo mnakaribishwa tena, wale kutoka Indiana, kutoka Akron na kwingine kote, karibuni tena. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Ya, asanteni wanakwaya wa Indianapolis. That's a big challenge. Itatuamsha, mmeona. Kwa hivyo Godi na mimi tukiwaita kuja practice mkuje, naona wengine hapa wanacheka cheka na tukiwaita hawakujaji. Kwa hivyo hii ni challenge kwetu, tuungane sote. Najua tuko Kenya, Tanzania na kwa kutu challenge pia ni hao ndio wamekuja wageni, lakini wanatu challenge sisi, so tunawashukuru wote, na sina ingine ya kusema na kuomba tu Roho Mtakatifu azidi kutuongoza, kwa sababu ni kazi ya Mungu, ni ya kujitolea, si rahisi, lakini tujitolee, kwa sababu saa ingine kama ni party, kama leo watu wangeitwa party wangekuwa wengi, lakini ikifika saa ya jumuiya ama saa ya practice mtu anasema niko na kazi, niko na kazi, lakini kama ni party mtu ana call off. Kwa hivyo mara moja kuja tu practice na nini, na wanashukuru wote na tuendelee kuombeana. Asante.
Basi kabla kaka Mutenda hajafunga, naomba na tangazo moja tu, nimekumbushwa. Parokia hii ya St. Josephine Bakhita wameandaa Christmas concert, wameita Christmas concert au Majilio Advent Christmas concert. Kwa hiyo jumuiya ya East Africa Mashariki na Kati tumepata bahati ya kushiriki. Kwa hiyo tutaimba nyimbo tatu. Kwa hiyo tunaomba siku hiyo itakuwa ni tarehe 9 Disemba.
Tarehe 9 Disemba. Kwa hiyo naomba kupata nafasi uje, kutakuwa kuna concert ya Advent Christmas. Kwa hiyo sisi kama pata jumuiya ya Afrika Mashariki tutashiriki hiyo. Kwa hiyo vile vile ukiona matangazo ya mazoezi ya kuimba, please naomba mje msite. Nyimbo ni tatu tu, ni nyimbo rahisi sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina. Kwa hiyo tunaalika na Wakristo wote wa hapa, tunawaalikeni karibuni katika sikukuu ya Noeli.
Kristu ndiyo nipenda tu kuongezea kidogo, mimi sifanya ili misa iwe napendeza kila siku. Asanteni sana. Haraka haraka vile vile tuna
Milele amina. Milele amina.
Samahani kidogo, tumesahau kidogo tu. Kaka na tangazo hapa na anauzisha vitabu takatifu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ya, ningeomba kwa wale ambao wana uhitaji wa Bible takatifu hususan sana zile za Kiafrika ninazo, pamoja na mawaridi na katekismo. Ukihitaji basi tutaonana hapo nje ama kwenye hiyo room hapo. Asanteni sana. Kristo
Tumaini letu.
Anza utaratibu wa kuchukua chakula. Tunakaribisha meza ya Baba Padri. Tunakaribisha meza ya Baba Padri uanze kuchukua chakula, na wageni kutoka Indianapolis na Cleveland wanafuatia, kisha sisi wenyeji tutafuatia pia. Asanteni. Hapa tuna koti, sijui kama kuna mtu amepoteza koti. Ambaye alipoteza koti aje hapa kwa DJ. Asanteni. Chakula tafadhali. Asante. Ndio, samahani sana. Tunaomba masista wasimame wafuatie wa baba padri kuchukua chakula tafadhali.
Shemubwa. Uko sawa? Habari. Subiranta washi. Poa. Poa. Ya, niko sawa. Kalayo. Uko sawa. Naye. Twaona.